Hii ni taarifa njema kutoka kwa rais wa CAF Patrice Motsepe, na yote ni baada ya kumpongeza msanii kutokea Tanzania Diamond Platnumz na kupewa zawadi yake ambayo bila shaka imeweza kuleta heshima kubwa. Yaani siku zote inaweza ikaonekana ni kidogo kwa Diamond, lakini ni kubwa na heshima kubwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Rais wa CAF ni baada ya kile ambacho alichokifanya Diamond Platnumz kwenye kutumbuiza katika ugawaji wa tuzo ambazo bila shaka zilifanyika ndani ya nchi ya Morocco, ambapo Diamond Platnumz akiwa kama msanii aliyetumbuiza katika show hiyo, na huku akiweza kufanya ile best audio, best video creation na best idea ambayo ni kwa ngoma ya Komasava. Komasava ndo imeweza kuonekana na imeweza kuonekana katika show ambayo Diamond Platnumz akiweza kuifanya, lakini kitu kilichoweza kumpendeza rais wa CAF lakini pia na viongozi wa CAF pamoja pia na FIFA ni baada ya Diamond Platnumz kuonekana kabisa kwamba anapambana na amekuwa akiendelea kadri ya siku zinavyoendelea, amekuwa akikua katika mziki wake. Hivyo zawadi kutoka kwa rais wa CAF, huenda Diamond ana nyumba katika nchi ya South Africa, ni nyumba yani unaweza ukaona kwamba ni kitu kidogo, licha kwamba tunajua na tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ana nyumba South Africa, lakini imekuwa ni heshima zaidi rais wa CAF kuweza kumpa nyumba bure, nyumba ambayo bila shaka hatujajua ina thamani gani, lakini kama unavyoweza kuiona ni aina ya nyumba ambayo tayari Diamond Platnumz amekabidhiwa na imekuwa ni full surprise kutoka kwake. Na hii tunasema kabisa kwamba hii ni heshima, ni shukrani kubwa ambayo Diamond amekuwa akituwakilisha vyema zaidi kimataifa, kwa sababu nafasi tu ya kuperform kwenye nchi ya Morocco, tena kwenye ugawaji wa tuzo za CAF ambapo tuweza kushuhudia pia Mabululu akiweza kuchukua kiatu cha goli bora la mwaka ambalo bila shaka pia ilikuwa ni nafasi pekee. Hivyo kwanza kuchaguliwa tu kuwa msanii wa kuweza kutumbuiza katika ugawaji wa tuzo haikuwa rahisi kwa Diamond Platnumz kuweza kuingia kwenye vigingi vya wasanii wengi, kwa sababu imagine kuna wasanii wengi sana Afrika, kuna wasanii wengi ambao wamekuwa na majina na wamekuwa na ubora na wamekuwa na ngoma kali sana, lakini why iwe Diamond Platnumz kutokea nchi ya Tanzania? Kwa nini awe mtoto wa Tandale? Yani maanake hapa kuna la kujifunza. Kwa hiyo kwa ewe ambaye upo kwenye upambanaji na upo kwenye focus, yani siku zote amini kwamba yote yanawezekana. Be positive, kuwa na akili chanya, alafu pia focus na kuwa na umakini katika upande wa kupiga hatua zako. Ndo haya ambayo tunazidi kujifunza leo hii kutoka kwenye hatua za Diamond Platnumz, yani akiwa mwanamuziki wa Kitanzania mpaka mwanamuziki wa kimataifa. Mpaka leo hii hakuna asiyemjua ndani ya Afrika. Tunaiweka kwa asilimia kubwa ni kwamba hakuna asiyemjua kutokana na kile ambacho ameendelea kukifanya na ameendelea kukifanya kwa ukubwa zaidi maeneo tofauti tofauti ndani ya nchi za Kiafrika. Tunasema kabisa kwamba ana asilimia 70 ya 80 kuweza kuteka umati mkubwa ndani ya Afrika, na kama Afrika ameweza kuhakikisha kabisa kwamba ameweza kuifikia kwa hatua hiyo, kwa sababu kuna almost zaidi ya nchi 50 na kwa Afrika, lakini Diamond Platnumz ameonekana kuwa ni msanii bora wa Afrika. Hivyo nafikiri ni nafasi na ni heshima kubwa ambayo anastahili na pongezi kubwa kutokea kwake Diamond Platnumz. Hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye comment na usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment zaidi.